E bwana, leo nina ujenzi fulani hivi ambao naweza kusema ni ujenzi wa nyumba kubwa, ni project kubwa. Yani tukizungumzia ujenzi wa nyumba za chini, naweza kusema hii ni nyumba ambayo ina gharama sana. Ni nyumba ambayo yani sio affordable kujenga kwa kipato cha kawaida kawaida, lakini tusikatishane tamaa, ni nyumba ambayo unaweza kuafford kama utaweza kujibana na kuimaintain kwenye matumizi yako, kwa sababu hakuna kisichowezekana chini ya jua. Kila kitu kinawezekana, kikubwa ni plan na kujenga kwa awamu, yani kidogo kidogo. Sasa moja kwa moja leo nitaichambua nyumba hii, na kabla sijaichambua nieleze sifa za nyumba hii. Kwanza, hii nyumba ina vyumba vinne, yani ni nyumba ambayo ina vyumba vinne, na katika vyumba vinne, vyumba vitatu vyote ni master bedroom. Yani nikisema master bedroom maana yake ni kwamba ni vyumba vyenye choo chake ndani, na chumba ambacho hakina choo ni kimoja tu ambacho kipo single. So katika vyumba vinne, vitatu vina vyoo ndani, lakini ina sitting room, ina dining, ina kitchen na pia ina chumba kidogo cha kuswalia, kwa maana kwamba watu wengine wa hiki chumba wanakitumiaga kama studying room, lakini huyu ameona aeke chumba kidogo ambacho atakachokuwa anafanyia ibada zake. Lakini nyumba pia ina mabanda ya uani. Mabanda ya uani haya ni yamezunguka, naweza kusema yamekava sehemu ambayo ilitakiwa iwe ni sehemu ya fence. So huyu ameona kwamba alete uchaga kidogo kwamba kwa nini aweke fence asiweke mabanda ya uani. Watu wengi wamekuwa hawaitumii fursa, wamekuwa ni watu ambao wanaweka tu fence, lakini pia sio fursa kwa sababu kila mtu unajua ana ratiba zake na ana mipango yake na anapenda view ya nyumba yake ionekane vipi. Lakini huyu tume design kitu ambacho kitakachomfanya pia azungushwe na azungukwe na mabanda fulani ya uani, yani vyumba vya uani ambavyo vimezunguka karibu, imekunja elo, yani naweza kusema. Sasa tumefanya valuation ya nyumba pamoja na mabanda yake yote, yani mabanda yote ya uani ambayo ni yenyewe yana mgawanyiko. Ukitaka kutengeneza labda chumba na choo, chumba na choo, ukitaka kutengeneza chumba sebule, chumba sebule, lakini limradi upate ile view ya mabanda ya uani. So twende moja kwa moja kwenye valuation ya nyumba hii, yani makadirio ama tuseme quotation ya nyumba hii, ambayo hii nyumba bwana imeingia tofali 2600. Tofali 2600 zimeingia kwenye hiyo nyumba kubwa unayoiona, lakini hizi nyumba za nyingine za pembeni ambazo ndio mabanda zimeingia tofali 1800. Kwa hiyo tofali 2600 ukijumlisha na tofali 1800 zinaingia tofali 4400. Kwa hiyo nyumba nzima mpaka mabanda yake yameingia tofali 4400, na tofali 4400 thamani yake ni shilingi milioni 4,400,000. Lakini pia ikaingia mifuko ya simenti, mifuko ya simenti kwa idadi nzima mpaka mabanda ya uani imeingia mifuko 205, ambao ukifanya 205 mara 16,000 inakuwa ni 3,280,000. Lakini pia tukatumia mchanga lori 8 ambazo ni 640,000, na tukanunua kokoto gari tatu ambazo ni shilingi 540,000, na tumenunua nondo. Nondo kwenye nyumba kubwa zimeingia nondo 48. Kwa 48 pia kwenye mabanda tukatumia nondo 36, ambazo 36 hizo na 48 hizi ni mpaka kwenye nguzo zake na nini, yani kwenye kila kitu. So kwa idadi ya nondo zikawa zimeingia nondo 84, ambazo nondo 84 ni ukichukua mara 22,000, maana nondo ni 22,000 nondo moja ya milimita 12. So ukichukua nondo 84 mara 22,000 unapata 1,848,000. Na mpaka hapo tukawa tumemaliza idadi ya materials ambazo zinazoingia kwenye nyumba hii. So tukijumlisha vitu vyote hizo, tukachukua hiyo hela ya tofali ambayo ni milioni 4,400,000, tukachukua simenti 3,280,000, tukachukua mchanga 640,000, tukachukua kokoto 540,000, tukachukua nondo milioni 1,400,000, 1,848,000, jumla tunapata 10,132,000. Kwa maana nyumba hii mpaka inaisha kwenye idadi ya material utakuwa umetumia 10,132,000. Lakini sio kwamba inaisha unaingia ndani, no. Yani hizi sisi tunafanya valuation hii nyumba tumeichambua mpaka kwenye kozi tatu za juu, yani hapo hujapaua na hujafanya mambo mengine, yani finishing nyingine, lakini mpaka kwenye kozi tatu za juu, kwa maana utakuwa umefanya kwa thamani hiyo. Lakini kuna gharama za ufundi ambazo haya ni mapatano, sisi tunafanya makadirio kutokana na Mfumo wa ufundi tunajua, mafundi sisi wenyewe ni mafundi, tunajua namna ambavyo tunavyobageni hizi nyumba. So kwa nyumba kubwa hii yenye vyumba almost tunaweza kusema ni vitano, kwa sababu ukiweka na iko chumba cha kufanyia ibada jumla kinakuwa cha tano. So ni 2,200,000. Fundi anaweza kukufanyia kwa bei hiyo, lakini anaweza akakupunguzia mpaka milioni 2, lakini si chini, yani nyumba ya vyumba vitano si chini ya milioni 2. Na wengine wanaweza kufanyia milioni 2,800,000, inategemea na location, inategemea na mazingira yenyewe. Lakini pia kwenye mabanda hayo ambayo unayoyaona, fundi anaweza kukufanyia labda kwa milioni 1,200,000, milioni 1,500,000, mabanda yote hayo ambayo unayoyaona. So ukija ukijumlisha milioni 2,200,000 ukachukua na milioni 1,200,000 unapata idadi ya 3,400,000. Kwa hiyo idadi ya fundi katika nyumba zote hizi kuzijenga mpaka kuzifikisha kwenye level ya tofali tatu za juu, maana yake atakuchaji 3,400,000 pamoja na mabanda na nyumba kubwa yote atakuchaji 3,400,000. Kwa hiyo ukichukua 3,400,000 ukajumlisha na milioni 10,132,000 unapata jumla 13,532,000. Kwa hiyo ukiwa na 3,532,000 bi maana unakuwa umepata hiyo compound yote ya nje pamoja na nyumba kubwa hiyo ambayo unaiona, lakini inakuwa imefika mpaka kwenye kozi tatu za juu. Naomba nirudie tena, inakuwa imefika kwenye kozi tatu za juu kwa 13,532,000. Jamani, tusione kubwa sana hii pesa na wala tusione ndogo vile vile. Kwa wapambanaji tunaelewa namna ambavyo pesa ilivyo na tunavyoichukulia. So ukipambana, sio lazima upate milioni 13,500,000. Unaweza ukahaso mdogo mdogo, ukawa unafanya kidogo kidogo, ukajenga msingi, unaona bwana, ukamaliza, ukaja mpaka level ya kiuno, level ya madirisha, hivyo hivyo mdogo mdogo mpaka mwisho wa siku nao unakuwa na lidude kama hili. Na ningeshauri ama nitoe mawazo kwa watu ambao wanajenga, hii ramani ni nzuri sana. Kwa maana ipi? Ukiangalia hii ramani vizuri ni kwamba ile sehemu ambayo inakaa fence imedesigniwa vyumba ambavyo mara nyingi ukijenga nyumba kama hii sidhani kama unaweza ukasema ni nyumba ya kupangisha, lakini unaweza ukaweka ofisi zako. Kwa mfano kwa watu ambao wanaofuga, unaweza ukasema bwana, haya mabanda ya uani mimi nayatumia kama kufugia kuku na nini and stuff like that. So ni kitu muhimu sana, ni kitu cha msingi sana kama una uwezo, lakini au kama una eneo lako una kazi nalo, maana kuna mwingine hapo hilo eneo anapenda aone labda garden na nini imezunguka, lakini kuna mwingine ndo kama hivyo anapenda kuona mabanda ya uani. Kwa option ni ya kwako, na ila ramani ipo, ukihitaji unaweza ukatupigia kwa simu namba 0659877756. Tucheki WhatsApp kupitia namba hiyo hiyo. Lakini mdau wangu ni kuombe mwisho wa video hii usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi naitwa Mr House Decoration, tukutane tena wakati ujao. Yao yao.